Waliua watu tano. Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools.
Immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Immediate. I want to tell them, if you don't do it, we will do it ourselves.
And even as we speak today, half of Mandera is occupied by forces from Jubaland.
Mandera County is
Ya usiku Mungu aliweza kunitokea akanipa arifa nzito zaidi kuhusu ufunuo. Nikaona adui ameingilia taifa, na huyu adui, kuna kipindi kimepita, Mungu alifunua kitambo ndege ya kikosi mlinzi mkuu wa kitaifa kabla hajapata ile ajali. Kweli Mungu alikuwa amefunua, lakini hii si kwa sababu ya ajali, kumradhi, ni kwa sababu ya adui ambaye amejihami kutafuta mbinu ya kujipenyeza katika taifa letu. Wakati mwingine maneno ya ufunuo au maono yanapoachiliwa, watu huona ni kana kwamba jambo la kujipigia debe, lakini mambo yanafanyika sisi mabawabu na walinzi tukiwa tumenyamazia. Kuna kipindi cha hayati Moi, Mungu alifunua mazito sana kipindi chake cha mwisho. Mambo yale yalikuwa yanaibuka na yakachafua taifa kwa undani.
And the Jubaland forces, which is the regional state. What has been happening is that Bulhawa and Mandera is just less than 20 meter. What separates Bulhawa from Mandera is just a no man's land. So when the fighting happens on the other side, and when one group is overpowered, they relocate to Mandera town. As we have been saying for the last couple of days, the Jubaland forces have been pushed out of Bulhawa, that is the Somalia town, and they're operating from the Mandera side, a place called BP1. Last night, unfortunately, we lost a mother.
This is where Rigathi Gachagua re-enters the picture. Few days ago, he warned that Mandera was already under Al-Shabaab's grip and accused President William Ruto of holding secret meetings with members of the group. He was dismissed as reckless, accused of branding an entire community as terrorists. He accused President William Ruto of not paying attention to Mandera issue, where almost the entire county is occupied by Jubaland militia.
And even as we speak today, half of Mandera is occupied by forces from Jubaland. And I would have expected these leaders over the weekend, the governor, the senator, the MPs, who are making a lot of noise about Riggy G, to have
of the Republic of Kenya, who is also the commander-in-chief of all the armed forces. Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in their internal affairs.
They have opened a camp in BP1. BP1 primary school is now closed. And there are people who want to do exam in the next one month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Immediate. I want to tell them, if you don't do it, we will do it ourselves. Kama unataka unasaidia, peleka Somali, saidieni huko. The Somalis have enough land. You cannot. Huwezi funga mashamba ya wananchi, huwezi funga shule, huwezi funga water supply, huwezi ua watu wetu ovyo in the name of supporting a faction in Somalia. What interest do you have in Somalia? We don't have any interest. So tunawaeleza CS Defense, sijui ako wapi. I've never heard of that lady since she was appointed. Sijui anafanya kazi gani. KDF must pull out of supporting the Jubaland force. They must relocate Jubaland from Mandera County. Number two, we want to also ask our Ethiopian neighbor. Our Ethiopian neighbor, please, even yourself, keep out of Mandera. If you want to support Somalia, there are a lot of border interests you can do. You have a long border with Somalia as Ethiopia.
Ufunuo au maono ni karama, na kwa hivyo Mungu akaniambia tukae macho. Huyu adui ana haja, anatamania, ameitamani nchi hii sana, anaiotea, anatafuta mbinu zote apate mwanya, alete uvamizi wa kuadhibu taifa hili. Mzalendo wa taifa hili, ewe bawabu, walio wa Mungu walipewa jicho la ndani waweze kuona yajayo, yaliyofiche na yaliyo sirini. Wakati mwingine sisi tumeaminiwa mambo ya kiroho, tunadidimia na kukwamilia na mafunuo tunayoletewa, lakini kuna nyakati zimepita mambo haya yalikuwa yanakuja. Nyakati hizo ulimwengu haukukuwa umejiendeleza kiwango umejiendeleza, kwa hivyo kuna mambo mengi hayangeweza kuwekwa uwazi, lakini hivi sasa nayaweka uwazi, si kwa sababu ya kujipigia ndebe. Ni mimi najua ya kwamba kuna wengi sana wanaopewa mafunuo tofauti na Mungu, na kazi ya kupewa mafunuo, kitu kisaonekana hakikuwangi na uzito ndani mwake, yaani kinakuanga kimepunguza makali. Chochote kisichoonekana kinakuanga na makali. Unapoona jambo linafanyika na ulitangaze, jambo hilo halikuwangi na uzito hata likija, lakini likiweza kutufumania, jambo lile linakuanga na uzito mwingi. Na kwa hivyo utabiri, maono au ndoto au mafunuo hayatokani na mapenzi ya Mungu. Unikubalie nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, tusome nawe kwa sababu ni vizuri kabisa tukaweze kuzamia hili ili tukae macho kwa sababu ya kile ambacho nimetangaziwa. Kwa hivyo ujumbe ni kama hivyo, Wakorintho wa kwanza 12:1. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa sababu ya karama za Roho sitaki wapendwa mabawabu na walinzi na wazalendo wa taifa hili, sitaki mkose arifa hii. Wakorintho wa kwanza 12:4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Hata kana kwamba ni hivyo, basi kuna tofauti kuhusu hizi karama. Roho yule anayeponya, Roho yule anayefungua, Roho yule anayetetea, the same spirit, kumradhi, ndiye anayefanya Kazi ya kufunua yaliyo sirini. Wakati Mungu anapeana jambo kama hili, sisi mabawabu, Mungu alitupatia jicho la kiroho la kuona mambo yale Ibilisi au adui wa kitaifa au adui wa community au adui katika jamii anayopanga. Hiyo inaachilia kuotea, kupangia, kuandaa yasiyo sawa katika taifa. Wakorintho wa kwanza 12 andiko linasema hivi: kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Mambo ya karama hii haitokani kwa usomi, haitokani na kujaliwa na binadamu, haitokani na uradhi wa binadamu, maana binadamu anaweza kuachia uradhi kama baba au babu, lakini karama hii haitokani na uradhi, inatokana na kujaliwa au kubahatikia upande wa kuitwa katika mwito. Wengi wakabahatika wakapata karama tofauti. Na ukubali nisome Ayubu 38:40 mstari, nikasome pale: waoteapo mapangoni mwao, wakaapo mafichoni, wapate kuvizia. Hii ndio sababu Mungu aliweza kubahatisha wengine, wengine wakajipata wamebahatikia kupata karama hii, ili waweze kufunuliwa ile jama iliyo katika mafichoni ya kiwadui, wale wako katika mapangoni, yaani wavamizi, wale ambao waoteapo kuharifu umoja wa taifa letu. Kuvamiwa, watu wengi hufikiria kwa sababu ya kujiweza, hakuna mambo yanaweza fanyika. Kuna malaika wa kifo anatembea na amekamata ulimwengu huu mzima, malaika wa kuuana. Na kwa hivyo Samaeli ni malaika ameomba nafasi aweze kuleta misukasuko. Kiangalia kama zile mbara za Asia, unaona taifa lilikuwa na usemi linanyamazishwa na kataifa kadogo. Zaidi ya miaka miwili, maelfu na maelfu wamekufa bure. Mwanajeshi hawekagwi pale akafa. Mwanajeshi ni my brother, mwanajeshi ni my sister. Na kwa hivyo wakati adui anapoingia, anavamia na kuleta maafa. Kiangalia nchi kama hii ya upande wa Europe, ukiangalia upande wa huku Uarabuni, utaona Israeli, unaona Iran. Mambo haya ni mambo bayana yanafanyika kwa kisiri sana. Watu wangeambiwa mambo haya yataibuka, wanakataa. Taifa halijipigi kifua maana lina silaha za kutosha. Taifa halijipigi kifua kwa sababu zana za kivita za tosha. Tunaona kule Urusi vita na zana za kivita na upande wa kupigana vita wako sawa, lakini kitu gani kinaendelea? Mwenye kukuotea anaweza gojea. Nasema kuna adui amelenga kuotea taifa letu, na hili nazungumza kwa sababu ya mwito, kwa sababu ya mafunuo haya. Na kipindi kimoja nisome nawe kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua 8, tasoma nawe mstari wa 13, Joshua 8:13. Basi wakaweka hao watu jeshi nzima lililokuwa upande wa kaskazini wa mji na wale waliokuwa waotea upande wa magharibi wa mji. Na Yoshua akaenda usiku huo katikati ya hilo bonde. Nataka uone kuna matuo yale ambayo wenye kuotea Wanajificha ili wakafanya sawia na uhalifu wao. Nimesema kuna mabawabu wenye kupewa nafasi hii, na uruhusu nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Nitasoma tena Wakorintho wa kwanza, nitasoma nawe pale katika mlango wa 2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Wale ambao tulibahatika na kujazwa na Roho au kujaliwa wokovu na Mungu wetu, lakini tufikise arifa hii kwa wale wote ambao wanaitwa mabawabu wa kiroho. Ulimwengu wa magoti ndio unaokoa na ndio unatetea, na kwa hivyo nimesema mataifa yaliyo na uweza tumeona na tumefuata fununu za hapa na pale katika vipindi vimepita, si kwa uzito, ni kwa kitu kinaitwa ishara, ili thibitisho zingine zikafanyika kwa uzito mwingi na